Kwa majina naitwa Hamisi Joseph Bukuru, ni kaka yake mkubwa na marehemu Michael Joseph Bukuru. Naam, karibu sana. Marehemu Michael Joseph Bukuru mpaka anafariki alikuwa na umri wa miaka 32. Ndio. Marehemu ana mke mmoja na watoto wanne. Ndio. Michael kipindi cha miezi ya nyuma kabisa pale aliugua, akawa ameenda kufanya uchunguzi Mwanza. Baada ya kufanya uchunguzi kukajulikana kwamba alikuwa na shida ya figo. Kwa hiyo hakufanya uchunguzi wa moyo. Yeye alibezi kwenye masuala ya figo. Swala la moyo hakufanya uchunguzi. Baadaye alikunywa dawa na akakaa vizuri. Naam, lakini tatizo hili la moyo tumekuja kuligundua baada ya tulikuwa na safari ya kwenda Kenya, Kisumu, katika kanisa la Kenya Lee SDA kwenye makambi. Sisi tuna gari yetu, huwa tunaendesha wenyewe. Na sana sana mimi ni mkurugenzi wa Zabron Singers. Na vile vile kutokana na uzoefu wa uendeshaji wa gari mimi ndio naendesha. Lakini kama nikichoka mara nyingi Michael ndio ananisaidia. Sasa baada ya kutoka hapa Kahama kuelekea Kisumu, nimetoka Migori kwa mbele kidogo tumekaribia Kisumu. Nikawa nasikia uchovu kama usingizi fulani hivi, nikaambia sasa ngoja nipaki kama dakika ngapi, kama nusu saa hivi nilale nipumzike, kwa sababu hatuwezi kuendesha gari, siwezi kuendesha gari huku nasikia usingizi. Nilale kama lisali moja afu ndio tuendelee na safari yetu. Lakini akasema mama Michael njoo uendeshe sasa. Nikasema basi ngoja nikuje nikusaidie. Basi akaanza kuendesha. Kwa hiyo tumekwenda tumekaribia Kisumu. Tukaona kama vile amestuka. Akaanza kushika kifuani na kwenye moyo, kifuani hapa kwenye moyo. Anasema nasikia maumivu makali sana. Sasa wale watu waliokuwa wamekaa naye mbele, nikawaambia vuta nani, vuta hand brake hapa. Wakavuta hand brake, akiwa amekanyaga clutch ya gari iko kwenye gia. Basi hapo wakafungua mlango, wakawahi mtu kwenda kuzima ile gari. Baada ya kuzima ile gari ndio ikabidi kumtoa sasa kwenye steering. Baada ya kumtoa kwenye steering pale ikabidi tu akanywa watu wakampa glucose pale kwa ajili labda ya kutuliza tuliza. Baadaye tu ili tutafute sehemu ya kwenda kutibiwa. Sasa kwa bahati mbaya sana tulipokuwa ilikuwa ni nyuma kidogo ya mji. Sasa baadaye akasema lakini sasa tumeshakaribia, bora twende tu tufike eneo la tukio alafu nitaenda tufanye matibabu huko. Basi kwetu tukaenda mpaka Kisumu pale tulipokuwa tunakwenda katika kanisa la Kenya Lee SDA Church. Baada ya kufika hapo tukaeleza viongozi wa kanisa pamoja na mchungaji. Kwa bahati nzuri kulikuwa na madaktari pale pale. Wakampa ile huduma ya kwanza, wakamwatendea walivyojisikia kuumwa na nini. Baadaye kesho yake sasa wakamchukua kwenda kwa dokta mwingine tena. Dokta mwingine baada ya kuhojiana naye akasema, akatoa ushauri kwamba huyu asiimbe. Basi baada ya kutoa kwamba asiimbe, kesho yake sasa ndio akaenda kuonana na specialist wa moyo katika hospitali moja pale Kisumu. Baada ya kuonana naye kufanya vipimo, ikaonekana kwamba kweli kuna tatizo. Sasa ikawa sasa ikabidi apelekwe, arudishwe Kisumu pale, arudishwe Sirari boda pale. Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inatoka huku ya kwetu ambayo ilikuwa inamfuata pale boda, ilikuwa inamsubiri boda. Akatolewa na gari kule ya Kenya ikamweka mpaka pale boda, afu gari ya kwetu ikamchukua kumleta wapi? Kumwaisha Mwanza. Baada ya kufika Mwanza pale akapelekwa hospitali ya Bugando. Bugando alivyofanywa vipimo ikaonekana kwamba ana tatizo, moyo umetanuka. Na umetanuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo pale kwa Bugando pale hawataweza. Ikabidi apewe referral ya kwenda Jakaya Kikwete Hospital Dar es Salaam. Basi ikabidi apewe nesi pale kwa ajili ya kumsindikiza. Bahati mbaya tiketi zilikuwa zimejaa za ndege, ikabidi aondoke usiku saa 5 kasoro nafikiri saa 4 ndio kama ameondoka. Alivyofika kule Dar es Salaam moja kwa moja wakamchukua wakampeleka Jakaya Kikwete Hospital, hospitali ya moyo. Baada ya kufika Jakaya Kikwete kafikia kwa madaktari. Bahati nzuri madaktari walimpokea tu vizuri, na kama ulivyojua tena wale madaktari hawawezi kuendelea na vipimo vya Bugando, Inabidi na wenyewe tena wajiridhishe, ndio maana amepewa rufaa ya kwenda hospitali kubwa zaidi. Kesho yake wakaanza vipimo kwa ajili ya kuangalia kwamba nini kinamsumbua. Na kwa maelezo ya madaktari, sasa baada ya hapo sasa na sisi kule Kisumu kambi likawa tumemaliza. Kwa tumemaliza tu kambi hivi siku ya Jumamosi, tukaanza safari ya kurudi usiku huo huo. Hatukulala kwa sababu tutakiwa tuwahi ili tuje tuwahi kwa mgonjwa wetu. Tumefika hapa Kahama jioni, nikaunga kwenda Dar es Salaam. Alfajiri nikawa nimefika saa 10, nikaenda moja kwa moja katika hospitali ya Jakaya Kikwete. Baada ya kufika hospitali ya Jakaya Kikwete nikamkuta anaongea tu vizuri, naongea naye. Baadaye ikabidi kwenda kuonana na madaktari pamoja na mgonjwa. Wakaanza kuhoji kwamba jinsi tatizo lilivyoanza. Akaeleza hivyo kwamba nilikuwa naendesha gari mara nikasikia kifua kinauma na nini. Madaktari kiukweli walishangaa kwa sababu wanavyoliona tatizo lilivyo baada ya kuchukua vipimo, na alikuwa anaendesha gari na alitoka kwenye steering. Alipokuwa hapo ni Mungu tu ndo alisaidia kiukweli kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa wa tatizo lingemkutia pale pale kwenye steering au kifo. Baada ya kuwa na jopo la madaktari sasa pale Jakaya Kikwete, wakatueleza kwamba ndugu yenu ana tatizo la moyo, lakini tatizo sio kwamba ni la muda mfupi. Wakatueleza kitaalamu kwamba hii tatizo sio kwamba amelipata muda mfupi, ni la muda mrefu, isipokuwa alikuwa bado hajaligundua na bado alikuwa hajapima moyo. Kwa hiyo njia mbadala hapa ni lazima afanyie upasuaji. Lakini msingi tulitaka kumpeleka India kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini madaktari wakasema haitawezekana kutokana na tatizo lake jinsi lilivyofikia. Sasa wale ni wataalamu wabobevu wa moyo, wamesomea hayo mambo. Sasa ikabidi sasa kama wanasita, ikabidi tuulize daktari, kwa nini unasema kwamba hawezi kufika India? Tatizo lake ni, akasema tatizo lake ni kubwa sana. Ukimtoa hapa unaweza ukaingiza gharama zingine za bure. Kwa masaa 9 kwenda India hawezi kufika. Utaleteleza ndege itue kwa dharura kwamba mgonjwa amefariki akiwa juu. Hizo ni nini? Ni gharama ambazo hamtaweza kabisa kuzimonita. Kwa hiyo tunashauri pamoja kwamba tatizo ni kubwa sana, tunashauri afanyie upasuaji. Lakini upasuaji wake ni mkubwa. Lazima mlijue kama familia, lakini na mgonjwa lazima ajue. Kwa sababu ni lazima afanyiwe. Usipomfanyia atakufa. Ukimfanyia napo kuna mawili, kuna kupona na kufariki. Si ndio? Kwa hiyo sasa nyinyi ndugu mtaamua, lakini na mgonjwa mwenyewe ataamua. Naona. Basi sisi tukakaa pale ndugu na mgonjwa, akaulizwa mgonjwa akasema na mimi niko tayari kufanyiwa. Basi tukawa tumepewa bili ya kwenda kulipia kwa ajili ya upasuaji kama milioni 17 ambayo inatakiwa tuiweke kwenye akaunti ya Jakaya Kikwete ili aweze kufanyiwa. Basi baada ya kuweka process zikaanza za matibabu za kufanyiwa upasuaji sasa. Tuliingia kwenye upasuaji, aliingia theater ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Lakini kabla hajaingia madaktari tuambia kwamba hii upasuaji ni mkubwa, kwa hiyo utachukua muda mrefu sana. Unaweza kuchukua zaidi ya masaa 10 kutokana na upasuaji wenyewe. Na upasuaji huu imebidi tumeita madaktari wengine ambao walikuwa kwa likizo ili kwa ajili ya kusaidizana kuokoa maisha ya ndugu. Basi baada ya kukubaliana hilo, wakaingia theater kweli. Basi ndugu tukafanya maombi pale. Hivyo ingia kabla hajaingia theater tukafanya maombi. Baadaye wakaingia theater. Basi tumekaa tumesubiri.
Pengine kabla yeye hajaingia kwenye chumba cha upasuaji, ni kipi alikuwa akiongea na nyinyi ndugu zake?
Kitu ambacho alikuwa akiongea ni kwamba alikuwa anasema mniombee, mniombee, mniombee sana. Na imani kwa uwezo wa Mungu nitatoka salama. Lakini kama nitaenda basi ni mpango ya Mungu.
Na alikuwa anaongea hayo kutokana na tatizo lake jinsi alivyokuwa ameliona na alivyokuwa anajisikia na nini. Kimsingi alibadilika ghafla sana. Na
Sawa, endelea kutusikia.
basi baada ya kuendelea kusubiri, nafikiri majira ya saa 5, saa 4 usiku, saa 3 nikaitwa mimi. Nikaitwa kama kaka mkubwa, bana njoo. Mgonjwa wetu lazima tuwe tunaku update. Tumechelewa sana kulingana na ukubwa wa operation. Lakini hatuwezi kuendelea kunyamaza tu bila kukupa nini kinaendelea. Mgonjwa wetu tumefanya operation salama na moyo mpaka sasa hivi tumeshauamsha. Moyo mpaka sasa hivi tumeshauamsha, unafanya kazi vizuri. Kasoro pressure ndio bado iko chini. Kitu ambacho kinatusumbua sasa hivi ni ana bleed sana. Tutakapofanikisha hili tatizo la kubleed, kwa hiyo ana bleed sana damu nyingi, lakini tunaongeza damu nyingi sana. Tutakapofanikisha hili tatizo la kubleed, kuna uwezekano mkubwa wa kufanikiwa operation. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Akasema basi sawa daktari, hamna shida. Basi tumeendelea hapo kukaa hapo. Baadaye akawa amekaa amepunguza kubleed, akapelekwa recovery room, ICU ya juu kule sehemu ya theater. Baada ya kupelekwa recovery room, tukaja kuitwa sasa ndugu. Baada ya kupeleka recovery room alienda vizuri, lakini baadaye kwa maelezo ya madaktari moyo ulisimama ghafla. Moyo ulisimama ghafla. Baada ya moyo kusimama ghafla, wakaendelea kumpa ile huduma ya kwanza, kumshtua kwenye kifua kama kushtua moyo. Baada ya kukaa kama dakika 15 hivi kama 20, ikabidi waniite. Bwana, hili tatizo sasa, wakatueleza kama ilivyo kwamba moyo ulikuwa vizuri, lakini mara ghafla moyo umesimama. Na mpaka sasa hivi tuna kama nusu saa tunauamsha, lakini hakuna. Kikawaida tatizo kama hili la kuamsha moyo angalau inachukua dakika 5 mpaka 10, moyo unakuwa umeshaanza, angalau umeshaanza. Lakini mpaka sasa hivi nafikiri ndugu yetu atakuwa ametutoka. Sasa akasema, kwa hiyo jamani, jipeni moyo, muombeni Mungu awape ujasiri. Ndio hivyo. Ni kweli ilikuwa haraka. Ilikuwa haraka kwa sababu kutokana na majeraha, upasuaji huo ulikuwa mkubwa na kupata mawazo kutoka kwa madaktari. Upasuaji huo ulikuwa mkubwa, jeraha lilikuwa ni kubwa sana, kuanzia kwenye tumboni hapa pote na kifuani. Madaktari wakashauri ikiwezekana msafirishe mapema, msiendelee kukaa sana huko, pamoja kwamba mwili utapewa dawa ya kutosha, lakini kutokana na majeraha aliyopo ikiwezekana msafiri mapema. Sisi tukaona kwamba itakuwa haina haja ya kuendelea kukaa huko kimsingi. Ndio maana tukaweza kusafisha mapema, pamoja kwamba kuna watu walijitokeza pale wengi, lakini sio wengi kama waliotarajiwa. Na kweli watu wengi wamelalamika. Kwa hiyo wapenzi wa Zabron Singers na wapenzi wa Marco Bukuru, sisi kama familia tunaomba hilo mtusamee kwa kweli, lakini ilikuwa liko nje ya uwezo wetu. Tulipata mawazo kutoka kwa daktari kwamba tunashauri huu mwili usafirishwe mapema kutokana na upasuaji wenyewe kwamba ukoje, kwa sababu popote kifuani hapa na tumboni pote palikuwa pamefumuliwa. Unaona, kwa hiyo ndio maana tulisafisha mapema. Kwa hiyo wapenzi na wadau wa Zabron Singers na wapenzi wa Marco Bukuru watusamee, lakini tulifanya hivyo kwa sababu ya mwili kuendelea kukaa huko ingekuwa sio vizuri. Naam.
Ilisikia unaweza kulijibia vipi?
Mimi situpi lawama kwa madaktari kwa sababu madaktari walitueleza hali halisi. Madaktari wale ni wabobezi, wamesomea hayo masuala. Walivyotuambia kwamba hawezi kufika India kutokana na tatizo lake, na wakatueleza madhara yake kwamba ndege inaweza karuka tu masaa kadhaa, halafu mtu akafanyaje, akafariki. Maana yake akifariki, si inabidi itue kwa dharura. Kutoa kwa dharura kuna gharama ambazo tusingeweza kufanyaje kuzimudu. Kwa hiyo ndio maana wakasema kwamba inabidi afanyiwe tu hapo hapo kwanza. Kama ni kwenda labda India angeenda labda baadaye, hata kama ni check up. Lakini kusema kwamba uzembe wa madaktari, hapana tu, kwa sababu tulipewa ushirikiano mkubwa sana chini ya Profesa Nyagori. Kwa kweli hakulala. Lakini wale madaktari toka asubuhi saa 2 wanashughulika mpaka usiku mpaka marehemu anafariki saa 6 saa 7 usiku tuko nao. Hapana, naomba Watanzania hiyo imani ya kwamba labda ni uzembe wa madaktari, hapana. Madaktari walikuwa ushirikiano mkubwa mno, mkubwa mno. Naam. Wananchi walichelewa kupata taarifa na sababu nafikiri kama unavyojua mambo ya likikutokea, lakini msingi mimi mwenyewe ndio nilikuwa namuuguza wodini nikiwa pamoja na mke wake. Ikitokea kama hilo mambo mengi sana huwa wanasahau watu. Ni kweli kabisa taarifa zimekuja kusambaa, muda umeshaenda. Kwa hiyo hilo ni kule kuchanganyikiwa, ndio kupata tatizo afu mawazo yanakuwa yapo. Na ukizingatia wote, yani Zabron Singers wote, kila mmoja alikuwa yuko hoi analia, wengine wamezimia. Naona. Kwa hiyo ile nguvu ya kuzitoa taarifa mapema ilikuwa haipo. Mipango ya mazishi itafanyika kesho Jumapili majira ya saa 8 mpaka saa 10 hapo katika makaburi ya Nyakato hapa. Ndio. Naam. Ni kweli kabisa, ni pengo kubwa. Ni pengo kubwa kwa sababu yule alikuwa ni solisti na pengo lake halizibiki. Pengo lake halizibiki, lakini kwa sababu ni mpango ambao umeshatokea, hatuna namna. Naam.